Oh, kama una mic sitakusikia.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Akainua macho yake
akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama
kumkabili.
kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
Uko upande wetu ama upande?
Wa adui zetu.
Unasikia maandiko vizuri? Mnapenda kusoma Biblia? Haya, ya mwisho nisomee Zaburi 35 mstari wa kwanza. Unasemaje? Je? Hamjapata Zaburi?
35 mstari wa kwanza inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upikane nao wanaopikana nami.
Endelea.
Uishike ngao na kikao, usimame unisaidie.
Endelea.
Uutoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia.
Endelea.
Uambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Nafsi yangu mimi ni wokovu. Mnasomanga aje Biblia? Waambie hii ni nafsi yangu, si yako. Yaani hawa ni wateule wa Jehova, si wako. Yaani Mungu apigane na waambie, unajua mwenye napigana naye, huu ni wokovu wangu, si wako. Unajua Mungu atakupigaje? Endelea.
4. Waibishe, wafedheheshwe wanaonitafuta nafsi yangu.
Ehe.
Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya.
Ehe. Ehe.
Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Ehe. Yes.
Njia yao na iwe kiza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
Yes. Ehe.
Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu.
Ehe. Na Mungu atende kulingana na maandiko.
Amen.
Adui wako hilo neno litafutane na yeye. Utamsomea Zaburi 35 usiku na mchana. Jina la Yesu liinuliwe. Utamsomea kila wakati Zaburi. Jehova tukuzwe. Pigana na wanaopigana na nafsi yako na unamwachia Mungu. Jehova tukuzwe. Dada, Roho Mungu amelishuhudia hivyo wakati wanaimba. Wewe ni mgeni hapa?
Leo ndio mara yangu ya kwanza.
Wewe ndio mara ya kwanza. Nataka Mungu akutendee tendo ndani mwako kwanza kwa ajili ya tumbo hili, kwa sababu niliona unatoa vitu kwa tumbo narudisha, yani vimeregaragasa.
Sijui
Mungu amelishuhudia nyoka imejifungia hivi mtoto wako. Miaka ngapi?
miaka 8.
Miaka 8.
Miaka 8 hata kufika hapa ni neema ya Mungu.
Neema ya Mungu ulifikaje?
Ni mama rafiki yangu anaitwa Mama Chuchu ako pale.
Mama Chuchu ni nani? Simama mama, mpigie makofi. Hebu njoo. Njoo kwa sababu ni mama mzuri. Ehe, alafu
Sasa jana masaa ya saa 8 hivi ako katoto kake juu nilikuwa nimetoka safari.
yes.
Sasa saa ile nilikuwa napita kale katoto kake kaniambia, Mama Jose, nikasema mama yangu alikuwa anakutafuta sana na akupati. Nikamwambia sikukuwa, nilikuwa nimeenda matanga na nimerudi leo asubuhi. Mwambie jioni nikirudi nitakuja kumuona. Mtoto akaniambia usikuje mapema, kuja saa 1 ndio mama atakuwa. Hakika wapendwa, nilipoenda shughuli zangu nikarudi hiyo kitu saa 1, nikasema lazima nijue ni nini Mama Chuchu ananitafutia, lakini alikuwa anajua nimeenda matanga ya mama yangu. Sasa ikapiti nikapita hapo nikiwa na mboka kwa mkono, nikaingia kwake.
Umekuja vizuri eh?
Nilipoingia kwake akanikaribisha, nikampata yeye na mama mwingine. Akaniambia, Mama Samueli, nimekutafuta, ulirudi lini? Nikamwambia nilirudi jana jioni asubuhi, nilisafiri vizuri, nikamaliza matanga ya mama vizuri na nimerudi. Akaniambia nimekutamani sana kwa muda mrefu, lakini sasa leo nitakwambia.
Na sijui kama nitakwambia utakubali ama utakataa. Nikamwambia wacha nikae chini kwanza, akanipea kiti nikakaa. Akanielezea hii ujumbe na akaniambia kuhusu hii kanisa.
Alikuelezea ujumbe gani? Yeye anaijuaje? Mama ulisema Mama Chichi, unajuaje hii kanisa?
Mimi najua.
Sema, sema, ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua kanisa ya Eden Gospel Trumpet, huwa nakuja hapa hata kesha.
Yes.
Sundays huwa nakuja na shiriki hapa.
Amen.
Ninajua uponyaji na kila aina ya uponyaji na wokovu wenye uko mahali hapa. Yesu tunayemshuhudia chini ya nabii wetu Kenneth Asheri.
Yes.
Ndio sababu niliamua kumwambia huyu mtoto umehangaika na yeye muda mrefu sana, na juu ya najua kanisa penye huwa anaenda, ndio sababu nilikuwa na shauku ya kwamba atakubali kukuja ama atakataa. Ndio sababu nilimuuliza kwanza kama atakubali.
Unasikia hiyo shauku, hata yako na shauku ya kwamba na kule najua kwenye anaenda.
Sasa mimi aliponiongelesha nikamwambia hiyo sio shida. Miaka 8 hii sasa mtoto anaanza mwaka wa 9, mimi nitaenda. Lakini nikamwambia dadangu, mamangu, mimi sina hata shilingi moja ambayo itanitoa hapa.
Na kwa kanisa yako washaimuombea
Washamuombea mara mingi, tunaenda ushirika, tunaenda hiyo mkutano yao.
mara mingi. Mkutano inakuanga wapi? Hata kuna mwingine ako hapa alikuwa huko, si ndio? Si anakujanga? Ni yule. Anaona yule mrembo alikuwa tu huko. Lakini na Mungu akamtenda mema Eden.
Amen.
Na akakubali kukaa hapa.
Amen.
Hata mwingine tena. Ni mgani? Huyo mwingine. Unaona vile wako. Walikuwa tu huko kwenye unasema mnapenda. Mimi sidharau mtu. Lakini si beta roho yangu ikaponea mahali.
Yeah.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu wakati ule angalikuwepo, yani kweli kama afadhali Asheri inapatikana kwa Mary. Sirashedi anamwambia mke hapa, hizi anga nazijua. Sema amen.
Amen.
Hata uende ukae miaka 20 hapo, mpaka Mungu akuonyeshe hili pepo nalo litoa linafanana aje. Nimefungaje mtoto hivyo mpaka amekuwa hivi, mpaka hizi simama anarega rega.
Hawezi hata kukula, hakuli, natumia syringe, natumia kijiko kukula. Si ati kanisa leta pale.
Hebu nilete hapa nione mtoto mwenyewe. Na sasa mtakubali, unajua mimi nasikianga vibaya hata kama unasema tenda wema enda zako. Sometimes tuko hapa kugharamika.
Shiriki miaka 6.
6 ukiwa na huyu na hajawahi ponywa.
Bado.
Anasema tusiseme kwa miaka Si mimi naona watu kama hao ndio wanaponanga huko sana.
6. Miaka 6 sasa hata mdoko wake kile kimenipea wasiwasi. Hata mdoko wake pia ameanza kuwa na dalili nyingine tofauti, mpaka ninashindwa ni nini inaendelea. Samuel, hebu kuja hapa.
Miaka 6.
Huyu kijana alikuwa anasoma, anaongea, na alikuwa mtoto wa mambo mengi sana. Alikuwa amejiwekea mambo mengi, mapasta wale wa hali ya juu ni yeye. Lakini siku moja Jose alibaki mpaka wale.
Mapasta wale wa juu ndi aje?
Kama nyinyi akikuona kwa TV anasema mama, mimi nitakuwa kama ule.
Oh.
Mama, mimi lazima nitakuwa kama huyo. Mimi ni pastor.
Ngoja kidogo mami, please. Ngoja kidogo. Lakini ukweli tuseme ukweli. Wewe, mimi ni prophet. Wewe ni mshirika wa huyu pastor hapa. Na huyu pastor, because naonanga hawa wananitumia wagonjwa kutoka makanisa yao. Prophet, kanisa langu nina mgonjwa. Hata si wanileta hapa mwingine mgonjwa sana. Kanisa langu nina mgonjwa. Huyu mama anasimama na Eden. Huyu mama kwa Eden. Huyu pastor mpaka hakikishe nimeona mtoto. Hata mwezi aishi. Hata mwezi afanye nini? Hauishi. Achana naye tu. Yaani mwa kanisa langu tunaye. Hiyo ndio namaanisha. Tunaye. Because.
Mchungaji ninafaa kupeleke kwa ni naye.
Sasa mimi naambiwangwa tu tujipatie moyo, uwe na imani, Mungu ataponya. Ifo tu, lakini nabii mwenyewe hajawahi mkusa, hajawahi. Lakini kanisani mimi huwa ninaenda na ninaambiwa tu, Mama Jose, jipatie moyo, kuna siku Mungu atafanya nini? Atatenda.
Atatenda, na ndio ingine inafanyika tena.
Sasa huyu naye ndiye amenipea wasiwasi sana, mtoto amekuwa tu wa kuchanganyikiwa, haeleweki.
Nimekuambia viko ndani mwa tumbo, vinatoka, vinakuwa, vinakuja. Roho Mungu amenishuhudia wakiimba ndio hii. Alafu nyoka imezingira huyu mtoto si ikamfunga hivi. Ndio unaona ako hivi. Kijana? Akuli? Sasa akuli anakulaje?
Tunatumia syringe ama kijiko. Haongei, ako tu vile ako hivyo. Ukeuka hakeuki, ni lazima umkeushe, ni hivyo tu.
Siulizi kwa baba. Ushaimpeleka kwa mkutano? Yesu niongoze, nimalize mwendo salama, ninaomba.
Yesu niongoze, nimalize mwendo salama.
Sasa nataka kujiombea. Na kama mshaiasi kanisa ya kiroho, nataka kutubu leo. Sita, because hao watu wanasingi. Hata wengine walinitusi huko Muthurwa. Walinitusi, hao waacha nabii gani? Tunajua nabii mmoja. So hao watu walifunzwa kuasi makanisa ndio watekwe nyara wakae hapo. So nataka kurepent, uambie Baba nisamee, mtoto apone hapa. Msifungwe nira na wasiamini.
Asante, asante Bwana Baba, ninashukuru.
Kama ameponya watu Mega 7 na mshirika wake ako hivi, huyu ni mshirika gani?
Asubuhi ya leo Jehova, ninasimama mbele yako nikisema Baba upate kunisamea, maana mimi ni binadamu, sikujua.
Huyu ni mshirika 6 years. Na waende simu niletee mwenye amemaliza hata wiki. Hii ni challenge kwake. Unasikia hata hakuna kazi yako nayo na ni 6 years. Au mnasema huko ndio mnapona. Asheri yako tu hapa. Huyu anaitwa Nabii Asheri, mpaka wakati wote watainama hapo. Sinawaambia. Mama, piga magoti tukombe. Kanisa mzingira tunataka tukombe. Kijana piga magoti. Ona vile mnataka kuvamiwa. Mnavamiwa na mabana. Wewe uliye pale usimame uombe. Aragogo mwaerwa mulindenje. Mulindenje, mulindenje. Maragogo mwaerwa mulindenje. Mulindenje baba sinyinga syawa. Maragogo mwaerwa mulindenje. Maragogo mwaerwa mulinde baba. Muombe, mchukulie imani tafadhali. Kanisa lote mshikilie imani tu, Yesu ampe kibali cha roho. Baba yangu uwezaye mambo yote kwa jina la Yesu, nakuomba rehema mfalme. Yesu mwana wa Adamu aliyesema ataibisha wadhaifu, wenye walio na nguvu na utainua wanyonge. Ni wakati wako Baba, jidhihirisha haki ya mapenzi yako, mwanadamu anafunguliwa mwili wake. Baba yangu mtembelee na ukamtende mema, ni kuabudu Simba wa Yuda. Baba yangu Jehova, wewe ni mtetezi wa moyo wa haki, utendaye mema Baba, tenda mema. Yesu wangu Baba, wewe ni mfariji wa fariji. Kanisa muombeeni na muombee nyumba hii. Wayalanga bechive naba simbabasi kurulisa burwale namadimoni kosi sangara ngali subira buonyi wayandola biwa Masai ka Yesu Kristo karaonya mosiza zimbara za Yesu Kristo ziramanyinywa mbubu yansi sangara ngali kali. Lakini kwaona hapa kama muombi na mnaangalia naweza kupiga wote, badala ya kuomba mnaangalia tu hapa. Haleluya, sangara. Nataka maombi Hapa sio kuangalia macho. Nataka maombi hapa, sio kuangalia kwa macho. Oh, yanduli. Haleluya, sangara ngali kali subira.
Yesu, wewe ni mponyaji mfalme. Baba, shuka ukaponye mtoto huyu, mfalme wa amani. Baba, shuka ukatende miujiza, mfalme mwenye uwezo. Baba, shuka tukaone mkuu wako mfalme. Baba, shuka ukaone mkono wako ukitenda. Yesu, leta uponyaji, maana wewe ni Ebeneza. Baba yangu, gusa mtoto huyo akapate kupona. Yesu, kamgusa apate kutembea, Jehova Jireh. Baba, tunaitisha neema yako Baba yetu mbinguni. Mfalme, ukaonekane Mungu mwenye rehema. Baba, dhidhirisha kwa wewe ni Mungu Baba. Mfalme, wewe ni Mungu uliye na uponyaji mfalme. Yesu, ponya mtoto huyu Mungu wangu. Baba, shuka ukatende miujiza yako Baba. Yesu, shuka ukatende miujiza yako mfalme. Rabi, shuka ukatende miujiza yako Baba. Baba, shuka ukatende miujiza yako sasa. Mfalme amani, gusa mtoto huyu Masihi. Naitisha uponyaji kutoka mbinguni. Roho Bwana, fanya operation mahali hapa. Roho Bwana, shuka ukafanya operation Baba. Malaika wa Bwana, tembea mahali hapa Masihi. Yesu, acha tukaone mkono wako Masaya. Shuka ukadhihirishe kwa wewe ni Mungu. Baba, shuka ukadhihirishe kuwa unaweza. Baba, shuka ukadhihirishe kuwa unatenda. Ni wewe uliye na uponyaji mwema mfalme. Baba, shuka ukadhihirishe Masihi. Baba, ukaonekania mtumishi wako Baba. Yesu, ukampe na kibali mfalme wa amani. Yesu, ukampe na kibali Mungu mwenye rehema. Ni wewe Mungu uliye na uponyaji mfalme wa amani. Yesu, ukatende makuu Jehova Jireh. Yesu, ukatende makuu Mungu wa Isaka. Yesu, ukatende makuu Mungu wa Ibrahimu. Mungu wa Yakobo, shuka ukatende makuu. Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego. Baba, shuka ukatende makuu mfalme wa amani. Nyosha mkono wako tukaone makuu umetenda. Oh Bwana, shuka mfalme wa amani. Baba, shuka na uponyaji mahali hapa Masihi. Baba, shuka na uponyaji kwa ajili ya mtoto huyu. Baba, shuka na uponyaji kwa ajili ya mtoto huyu. Tunaitisha kibali mfalme wa amani. Ni Mungu uliye na uponyaji basi. Wewe Mungu uliye na uponyaji mfalme wa amani. Baba, muonekane mtumishi wako Masihi. Baba, kupitia kwa mtumishi wako ukatende. Mfalme wa amani, kupitia kwa mtumishi wako ukaonekane. Mfalme wa amani, ukamponya mtoto huyu. Baba, ukamponya na mtoto huyu Masihi. Mfalme wa amani, ukamruhusu akatembee. Baba, ukamwondolee na ugonjwa mfalme. Yesu, ukaondoe na upoaji ndani ya maisha yake. Yesu wangu, ukaonekane mfalme wa amani. Baba, dhidhirishe kwa wewe ni Mungu Rabi. Baba, tawala madhabahu ya Masihi. Baba, tawala Jehova Nisi. Naomba nasi Baba ukatawale. Pendeza ni wewe Yesu wangu. Hakuna jambo ni gumu kwako Baba. Hakuna usiloweza Mungu wangu. Yesu, ukaonekane mfalme wa amani. Yesu, ukaonekane Jehova Jireh. Baba, fanya miujiza yako Baba.
Funguliwa.
Yesu, ukaonekane mfalme wa amani.
Funguliwa. Funguliwa.
Uwe Yesu wangu.
Funguliwa.
Uwe Yesu.
Funguliwa. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Kwa jina la Yesu unaitwa nani? Pona mwili wako uwe na amani. Pona mwili wako uwe na amani kwa damu ya Yesu. Baba wetu wa mbinguni, mfalme, unatamanika kuliko mataifa. Baba, tia mwili huu nguvu tu. Msamehe, ondoa kila uchafu na uchafu wote ambao unasimama juu yake. Yesu wangu, nitakutukuza, maana wewe ni Mungu utendaye. Kwa Yesu nami nikiomba. Angalia mimi, angalia huku. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Unaitwa nani? Angalia huku. Unaitwa nani? Nani? Unaitwa nani? Ongea na mimi. Baba, kwa jina la Yesu, fungua masikio, fungua ulimi, muondolee lote ambalo wachawi na wakora waliweka juu yake kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Yesu akupe uponyaji. Malaika wangu wakufungue, wakuweke huru. Wakuweke huru. Waliosema utaisha, utatembea kwa imani, utaongea kwa imani. Yesu atende mema. Ongea nami. Unaitwa nani? Mama? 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 Sema mama. Unaniona? Sema mama. Sema, ongea. Ma? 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 Ongea na mimi. Sema mama. Mama. Ongea na mimi. Sema mama. Sema mama. Sema mama. Ongea na mimi. Mungu afungue sikio lako. Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Funguliwa. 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 Funguliwa katika jina la Yesu. Ongea na mimi. Unaitwa nani? Pata nguvu kwa hii mwili. Unaitwa nani? Ona huyu. Angalia huku. Ona huyu. Ona huyu. Akunywa hii. Baba yetu, kila laana yote ambayo inawashika watoto hawa kwa jina la Yesu, na iharibu ikapata kushindwa kwa damu ya Yesu. Kunywa maji. Kunywa maji. Nataka kukaa vizuri. Mikono yako isifunguke. Kwa damu ya Yesu Kristo. Pata nguvu. Funguliwa nguvu mpya. Funguliwa kwa imani. Pata nguvu. Funguliwa. Pata nguvu kwa jina la Yesu. Pata nguvu kwa damu ya Yesu. Pata nguvu kwa jina la Yesu. Kuna nguvu zinaingia ndani mwa mwili. Yesu Kristo mfalme, Baba yangu wezae, fungua mwili huu. Fungua mwili huu. Kila uchawi ambao unaishi kwa damu ya Yesu Kristo. Hey. Hey. Hizi nguvu zimeingia kwa hii mwili, nataka ziwekwe huru. Ambazo nimesikia nguvu zimeingia za ajabu ndani mwake, ndani mwako, ndani mwako. Unasikia? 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 Funguliwa kwa jina la Yesu. Baba, kinywa chake kiwe na bora ya kusema. Kwa Yesu na mimi nikiomba. Yeah. Mungu akupe kibali. Nguvu ambazo zimeingia zikutende mema. Mnampeanga kichakula na nini?
Zisiende bure. Nimesikia nguvu zikifika ndani mwako zisiende bure. Yesu akupe neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. Yesu akupe neema ya uponyaji kwa damu ya Yesu. Yesu akupe neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. Yesu akupe neema ya uponyaji kwa damu ya Yesu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ongea na mimi, unaitwa nani? Unaitwa nani? Ongea. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mama ako wapi? Mama ako wapi? Mama ako wapi? Mama ako wapi? Achilia mikono. Shetani achilie mikono. Hii nyoka ambayo ilikuwa imekufunga imetoweka. Mikono zako zirudi sawa. Ulimi wako urudi sawa. Ulimi wako urudi sawa. Vimetoka. Vimeachilia. Angalia mama. Angalia ye. Salimia ye. Salimia ye. Salimia mama. Salimia ye. Mama ako wapi? Ona mama. Ona huyo. Jose, Mungu alisema uponee Edeni, eh? Unasikia? Mungu alisema uponee wapi? Umekunjwa sana, eh? Lakini mwili wako unapata nguvu. Si unaona hata shingo, mwili wako unapata nguvu. Unaona hata anapindua, unaona? Mwili wako unapata nguvu. Jose, angalia huku, angalia huku. Angalia mimi. Angalia huku. Angalia huku. Angalia mimi. Angalia mimi. Mimi. Niangalie. Si huko, angalia huku. Angalia huku. Nisikie, angalia huku. Salimia mama. Salimia mama. Salimia mama. Kama shingo imeanza kuwa na nguvu. Salimia mama. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Ndio. Uko wapi? Unajua nimesikia nguvu zikiingia kwa mwili. Unaona hiyo mkono inaachilia. Sema mama. Mama, funguliwa. Funguliwa. Angalia huko. Angalia huko. Angalia huko. Angalia huko. Huko. Angalia huko. Angalia huko. Huko. Angalia huko. Mama ako wapi? Mama unamuona? Huyu nani? Unaona mama? Ukule upone. Unaona mama? Huyu nani? Nani huyo? Tamka, sema mama. Sema mama. Sema mama. Tamka mama. Kwa jina la Yesu tamka. Ona mama huyu. Unajua mama? Wewe unanijua? Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ishara hii unayozidi kutekeleza. Naona mikono yake inaachilia. Yesu wangu atendaye tu Baba. Naona mikono inaachilia. Haki si vile ilivyokuwa. Naona mikono hata vidole vinaachilia. Nguvu za neema zikatende tu. Baba, chukua muda wako mzuri. Shikia ibisha. Funguliwa. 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 Funguliwa kwa uwezo wa Yesu. Niangalie. Angalia mimi. Angalia juu. Niangalie. Angalia mimi. Funguliwa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu.
Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Ninaona mtoto akiwa amefunguliwa. Naona ukiwa umefunguliwa. Unajua hivyo? Unajua umefunguliwa? Unajua umefunguliwa? Unafunguliwa. Sema baba. Sema baba. Kama shingo imekuwa ngumu, sema baba. Sema baba. Sema baba. Sema baba. Baba. Oh. Oh. Angalia mimi. Angalia huko. Mama ako wapi? Angalia mama. Mama ako wapi? Ongea. Ongea na mama. Angalia mama. Angalia mama. Mama ako wapi? Ongea haraka. Angalia. Unaniona? Unaniona? Unaona nani? Unaona nani? Utakula. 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 Baba yetu akuponye leo. Maadui wako washindwe. Maadui wako washindwe. Unanipata? Nguvu za Mungu zikuponye. Nguvu za Mungu zikuponye. Kijana wetu, furaha ipatikane. Mate yakome kwa ulimi, mate yakome yote. Unanipata? Furaha Yesu ipatikane. Wazazi wako wakuwe na amani. Ulikuwa tu unatembea. Ulikuwa unatembea. Ulikuwa unatembea. Ulikuwa unafanya nini? Unatembea. Si ulikuwa unatembea? Mikono yako inyooke tu. Mikono yako inyooke kwa jina la Yesu. Yesu akufanye bora. Mikono yako inyooke kwa damu ya Yesu. Mikono yako inyooke kwa jina la Yesu. Baba wezaye akupe nguvu na uwezo. Mikono yako inyooke, ukajichukulia vitu mwenyewe kwa jina la Yesu. Ukajichukulia vitu mwenyewe kwa jina la Yesu. Unanipata? Oho. Mtoto amejikunja kweli, amenenepa kama amejikunja. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu. Angalia juu. Angalia juu. Angalia juu. Angalia juu. Angalia juu. Angalia mimi. Ashika, shika huko. Shika hii. Shika hii. Shika hii. Shika hii. Shika hii. Sema baba. Ongea. Mikono zako zinyooke haki. Yesu wangu atendaye akutendee. Nguvu za Bwana zikakutendee. Kama umeanza kupata nguvu ndani ya mwili, pata zote kwa jina la Yesu. Mungu akutendee mema. Mungu akutendee mema. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Kwa jina la Yesu. Natamani neema ya Yesu. Ulimi wako uongee kwa damu ya Yesu. Ulimi wako unene kwa jina la Yesu. Hakuna vita vilivyopo. Hakuna. Baba yetu awezaye tu ampe neema na kibali kikubwa. Ongea na mimi. Ongea na mimi. Funguka kwa jina. Funguka. Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka. Sema mama. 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 Sema mama. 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 Sema mama. Sema mama. Mama.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Huyu nani? Huyu anaitwa nani? Sema jina. Na huyu? Huyu anaitwa nani? Na huyu? Mama ako wapi? Na huyu? Huyu anaitwa nani? Ita mama, anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Na huyu? Na huyu? Sema pastor. Pastor, pastor, pastor. Na kupaka mafuta, unasikia? Na ufunguliwe kuanzia mikono, vile zinaendelea hivyo. Na ufunguke mikono kabisa. Na ufunguke mikono kabisa. Na ufunguke mikono kabisa. Na ufunguke mikono kabisa. Jisikia vile ambao zinakaa, unasikia? Nataka mkono hii ifunguke, ifungue zingine, sawa? Mkono hii ifunguke, ifunguke zingine. Ifunguke, ifungue zingine, sawa? Ifunguke, ifungue zingine, sawa? Ifungue zote, sawa? Kwa jina la Yesu, amen. Ifunguke, ifungue zote. Unaona hapo ilishikana? Mwili ipate nguvu. Mwili ipate nini? Umekunywa chai? Umekunywa chai? Nipe maji, nipe maji. Shika. Shika iko. Kunywa maji. Kunywa. Kunywa maji. Kunywa maji. Kunywa, Mungu akupe neema. Miaka 6 hata daktari walishindwa. Unasikia? Miaka 6 hata daktari wafanya nini? Walishindwa. Mikono yake inafunguka. Unajua hivyo? Mungu akupe kibali leo. Kunywa maji. Kunywa maji, nataka kupate nguvu. Shika. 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 Unaitwa nani? Unaitwa nani? Na kupaka mafuta, na tunyoshe mikono zako kwa mafuta, na miguu zako kwa mafuta. Nipe mafuta bisha. Mama, simameni. Ashika tena. Twende huko. Twende. Twende. Simama twende. Simama twende. Utakaa kama bata. Unafaa ukae kama mwanadamu. Utakaa kama utakaa kama mtu. Kama mimi. Unasikia? Ashika. Unaitwa nani? Nataka tu mafuta, tupake mafuta kwa ajili ya mwili wake. Oh. Alafu tutasimama. Alafu tutasimama. Hebu simamisha nione vile anasimamanga akiwa. Oh, wachungaji.
Nataka kuona vile ya usimama. Sawa. Nataka mvute hii miguu kwa mafuta. Unaona zimeshikana zote. Wacha tu nitawaonyesha tu bisha. Nataka tu mchungaji mmoja ama wawili. Biblia inasema mtu wa kwenu hajiwezi na waita wazee wa kanisa wamwombea na kumpaka mafuta. Mtu huyo anapopakwa mafuta, haya,